Kama kuna family hard kutetea ni hii ya Karangu. Karangu wa Muraya. Watu wamevalia wote sindiria mami, sindiria mami, wako huko wanasema sindiria mami, sindiria mami, sindiria mami, sindiria kubwa, sindiria nono, sindiria konda, sindiria mami, sindiria 34, sindiria kadonye, sindiria kubwa, sindiria maziwa, maziwa, nunua maziwa. Ah! Yeye na brother yake man, ah, ni hard. Yani wana Karangu anatafuta co-parenting by power by force. Eh. Ai, familia ni hard kuitetea jamani. We, my gosh, mpaka wanazivalia hawataki kujua. Eh, my dear, ai, co-parenting inakuja na vitu nyingi. Na unajua nini? Unajua sasa hii co-parenting yao wameanza sasa, wameongeleshwa sijui na wenye wameongelesha ama ni bibi amekuwa mpole, akaanza kunini kusema ilishaenda ilishaenda, na yeye amenyanduliwa nyanduliwa na mtu mwingine, akaona ah, heri ninyanduliwe tu na mtu mwingine, lakini hata heri kunyanduliwa na mtu mwingine. Trizah, usiwahi rudi hapo kwa Karangu, kwa sababu sasa mkianza kunyanduana nyinyi wenyewe itakuwa noma, ai, itakuwa mwecheche, yani itakuwa baya kabisa. Usitake akuguze hata duto tumatiti. Alafu saa hii najua Karangu anaona sasa umekuwa msafi. Anaona sasa zile suruali, unakumbuka zile suruali ulikuwa na baika zimeraruka, mabaika mararukite, mabaika mararukite, mahana krimu mahana papo sijui kile uwe unavalia tumpya tumpya. Sasa Karangu anaweza kuwa ananusa, anataka kunusa kwa sababu alikuwa amezoea mabaika zimeraruka raruka, sasa anataka kunusa nini hii mpya mpya, kwa sababu sasa hiyo kuma yako ina breathe na vitu mpya mpya, matiti ina breathe na vitu mpya mpya, sasa hakuna mararuko anymore. Sasa Karangu anaweza ona, we anaweza angalia hivi aseme be my wife, be my first wife. Si sahi itikia hata akikuza tu matiti hivi mkiwa huko kwa bra, ah, mwambie no, stop it, stop it. Ehe. We anyways, tuseme nini? Alafu Karangu guy, nani ameona Karangu? Yani Karangu ni kama we sisaki kusema anajigawa, lakini Karangu venye umekuja this time around, ah, mi sipendi, lakini napenda tu napenda kusikizana na watu, lakini ai, venye unazikaa my dear, ai, ni mimi tu umebakisha kuongelesha, uniambie tusameheane, kwa sababu nilikuona umeenda kwa bishop kusamehewa, mmesameheana, mmekuwa pamoja. Nimeona tena umeenda kwa Githaiga. Aya, kusamehe. Yani tena nilikuwa na kwa Githaiga, nikakuona kwa Githaiga ukifurahi sana na ukacheka na mkasameheana na mkaruka na everything was good, was smooth operator baby. Ah, yes, was very good. Alafu tena ukaenda kwa Wasidiria. Saa hii umeacha zile suruali ulikuwa unaambiwa chafu chafu na zimeraruka. Saa hii mpaka unazifali unasema sindiria sindiria, na unafanya hivi mpaka matiti na una matiti ni kifua tu. Oi guy, mama ni mweche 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 che. Anyway, ah, my God. Hebu rudi rudi ukuje contribute. Watu wanakufa my dear, watu wanakufa siku hizi sana na hawana watu wa kuwapeleka India. So my good guy Karangu wa Muraya, thoko haria haria waconokeire na gĩkĩ esa. Hiyo song sio yenye nilikuwa nataka kuimba. Soko haria haria wa na gĩkeno kĩnene andũ makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo maruse ti rũu ngwendaga kũina. Ona ti rũu ngwendaga kũina. Rũreragwo coka ũkĩambĩrĩria o harĩa kĩambĩrĩria harĩa wahothagĩra andũ ya watu walikuwa na wana ulikuwa unasaidia watu wengi sana na umesaidia roho zetu sana. Hata sisi hata hatunaga mambo ya kucontribute, kwa sababu sasa ukienda kucontributia TikTok wanakwambia leta accountability. Kama ni mazishi leta accountability, mbona hatujakula, leta accountability, mbona hamjaweka hema kwa nini kwa saduku, leta accountability. Ah, sasa hata hizo hatufanyagi hizo, so watu wanaumia.
Kuna siku itakuja Wakenya, Wakikuyu, especially Wakikuyu, wakuja wakuombe msamaha. Kuna siku itakuja watakuomba msamaha na watakwambia Karangu itu soka tu, soka tu, musi soka. Lakini anyway, hatujasameheana Karangu, ni mimi tu umebakisha. Yeah. Anyway, love ya.